Karibuni Ganaz Media. Hili ni toleo la uchambuzi wa kina wa mechi iliyofanyika Philadelphia baina ya Arsenal na Liverpool, ambapo Arsenal imepoteza mchezo huo kwa mabao 2-1. Kwa hiyo tunauchambua mchezo hasa kwa jicho la kuitazama Arsenal. Vile vile tutaizungumzia Liverpool, na lengo ni kuangalia mazuri na mabaya kwenye mechi hii ya kujipima nguvu. Lakini kabla hatujazungumzia masuala ya uchambuzi, tumepata taarifa za kusikitisha sana. Craig Shakespeare, meneja wa zamani wa Leicester City Football Club, amefariki dunia baada ya kupigana na ugonjwa wa saratani. Kwa hiyo tutalizungumzia hilo kwa kifupi sana, alafu ndo tutaingia kwenye uchambuzi. Lakini kwenye uchambuzi tutakayoangalia ni magoli kwanza matatu, mawili ya Liverpool na moja la Arsenal. Tutaangalia performance za wachezaji wa Arsenal na Liverpool waliofanya vizuri, lakini pia tutaangalia wale wachezaji ambao kidogo wanatutia mashaka, na kiujumla tutaangalia suala la maendeleo ya matayarisho ya klabu ya Arsenal. Kuna mambo kidogo yanaanza kutia shaka, kwa hiyo tutaangalia kiundani sana mambo hayo. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho. Jina langu ni Mani Mohamed. Subscribe, like kama umeipenda, share ili wenzako pia waione na channel izidi kukua. Vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Insta, Twitter na TikTok. Aliyekuwa meneja wa Leicester City, Craig Shakespeare, amefariki dunia baada ya kuugua muda mrefu sana maradhi ya saratani. Craig Shakespeare alikuwa ni msaidizi wa ile Leicester City Diliding Dilidong Fearless Foxes iliyotwaa ubingwa wa Premier League msimu wa 15-16, ambapo yeye alikuwa ni msaidizi wa Claudio Ranieri. Baada ya Ranieri kufukuzwa msimu uliofuata, Craig Shakespeare akapewa mkataba wa muda kama kaimu meneja na baadaye akapewa mkataba wa miaka 3. Lakini Craig aliondoka kabla ya miaka 3 yake kumalizika. Vile vile Craig amemanage klabu za Walsall na Sheffield Wednesday zinazocheza daraja la Championship. Leicester City walipopata taarifa za msiba huu walieleza kusikitishwa kwao na wameeleza wazi kwamba Craig Shakespeare ameacha legacy kubwa sana ndani ya klabu hiyo. Umri wake ni miaka 60. Sisi katika Ganaz Media tunawapa pole wale wote wanaohusika na msiba huu katika kipindi hichi kigumu sana cha maombolezo. Na sasa tuiangalie mechi kati ya Liverpool na Arsenal. Liverpool imepata ushindi wa mabao 2-1. Magoli ya Liverpool yamefungwa na Mo Salah na Fabio Carvalho, wingi wa kulia na wingi wa kushoto, na yote yametengenezwa, yani assist. Mtoaji alikuwa ni Harvey Elliott ambaye alikuwa ndio nyota ya mchezo. Amecheza vizuri sana Harvey Elliott. Na magoli ya Liverpool kusema kweli yalikuwa ni mazuri. Tunachoweza kukizungumza kuhusu timu ya Liverpool ni mambo mawili. Namba moja, kocha mpya wa timu hiyo Arne Slot ameonyesha uwezo mzuri sana. Mpaka sasa hivi Liverpool inaonekana kuwa ni timu ambayo ina style of play tayari. Ni pre-season tunafahamu, lakini tayari unaweza kuona zile namna Liverpool inavyocheza. Typically front three ni strikers, kama striker watatu. Kwa mfano throughout the game hakukuwa na cross ya hata moja kwa upande wa Liverpool. Walikuwa wanashambulia kama striker wanaingia ndani, na ndio maana wote wawili wameweza kufunga magoli mawingi, na wote wamepigiwa pasi maridadi sana kutoka kwa Harvey Elliott ambaye kama nilivyosema ndio alikuwa man of the match. Kwa hiyo wameprove kwamba wana style fulani, na kocha wao mpya anaonekana kuwa na uwezo mzuri, kitu ambacho ndo nadhani kilikuwa kinatia mashaka zaidi kwa upande wa Liverpool. Liverpool haiko interested sasa hivi kutoka kujua mchezaji gani mzuri, nani mbaya, au nani ananunuliwa au nani hatanunuliwa. Zaidi wanataka kujua uwezo wa Arne Slot, na Arne Slot ameonyesha uwezo mzuri sana. Na la pili, kwenye matayarisho yao Liverpool wanaonekana kidogo wako ahead of Arsenal, kwa sababu kipindi cha kwanza wametawala vizuri sana mchezo, japokuwa Arsenal imetawala sana sana kipindi cha pili, kwa sababu kwa mfano ball possession kipindi cha kwanza ilikuwa ni 48 Arsenal, 52 Liverpool, lakini kipindi cha pili baada ya mechi kumalizika, half time ilikuwa hivyo, lakini baada ya mechi kumalizika ball possession ilibadilika kufika 71-29. Kwa hiyo kipindi cha pili ilikuwa ni Arsenal tu, lakini kimsingi kutokana na substitution quality ya wachezaji ilipungua, ndio maana labda Arsenal waliweza kutawala kipindi cha pili, kwa sababu wale wachezaji ambao walioanza ndio wachezaji senior. Kipindi cha pili waliingia wachezaji wengi wa academy na wale ambao wanajaribiwa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hali kiujumla. Sasa kabla hatujaendelea kuchambua hali kwa upande wa Arsenal na matatizo yake hasa hasa, tuangalie performance za baadhi ya wachezaji ambao wame stand out. Mchezaji aliyecheza vizuri kabisa kuliko wote, rating yake ilikuwa 8.4, naye ni Harvey Elliott, ana assist 2 na kiujumla ameweza kucontrol midfield kwa kiasi fulani ndani ya kipindi cha kwanza. Mchezaji mwingine aliye stand out Mo Salah, bado anaonekana yuko sharp kama kawaida yake na anaonekana kwamba bado umri haujaanza kumsumbua. Ana kasi, eye for a goal haipotei, ana uwezo, analiona sana goli. Hilo ni jambo ambalo hulipotezi. Kasi inapotea lakini bado anaonekana ana kasi. Amepiga mashuti on target mawili, moja goli, moja hali limeokolewa. Amefanya one successful dribble. Dakika 72 amecheza kama tulivyoeleza. Kwa hiyo Mo Salah anaonekana yuko vizuri na yeye. Na mchezaji wa tatu ambaye amecheza vizuri ni Fabio Carvalho ambaye amefunga goli moja na amefanya one successful dribble, ametoa pasi sahihi kadhaa. Kiujumla amefanya very intelligent run wakati anafunga lile goli. Baada ya kumuona Harvey Elliott anamtizama, alianza kukimbia na mpira ukanyunyuliwa na kuwapita walinzi wa Arsenal na kufunga goli ambalo imekuwa kama ni style ya Liverpool, kwa sababu hata ya Salah imepigwa pasi ndefu, lakini imewaondoa wachezaji wote mchezoni na kumwacha Salah akiwa tayari ameshaingia ndani na akawa 1 to 1 na kipa. Ukimpa nafasi kama hiyo Salah lazima akutende. Kwa upande wa Arsenal, mchezaji aliyefanya vizuri kabisa ni nahodha Martin Odegaard ambaye rating yake ya SofaScore ni 7.6. Kwa hiyo ni wa pili kwa jumla. Wa kwanza ni Elliott ambaye ana 8.4, wa pili alikuwa ni Martin Odegaard ambaye amepiga pasi sahihi 50 ndani ya mchezo. Amecheza dakika zote 90 vile vile. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri, kwa sababu kama Arteta amewaacha baadhi ya wachezaji wabaki dakika 90, na maana fitness wise wako tayari kucheza dakika 90. Kwa hiyo in terms of preparation hilo ni zuri. Successful dribble 3 na ameassist goli pekee la Arsenal lililofungwa na Kai Havertz. Mchezaji wa pili ambaye amecheza vizuri ni Kai Havertz ambaye ana 7.5, kwa hiyo anakuwa watatu kwa performance ya jumla. Wanne alikuwa Salah 7.4, ana goli moja, amepiga pasi sahihi 20 na amefanya touches kadhaa kiasi fulani ndani ya box, japokuwa Kai Havertz hakucheza false 9, amecheza left center mid. Kwa hiyo alikuwa out of position, lakini msimu uliopita mwanzo alianzia position hiyo kabla ya kucheza false 9. Kwa hiyo alicheza left center mid kwa sababu hakukuwa na midfield mwingine ambaye wa senior, na bila shaka Arsenal walitaka kuanzisha senior players. Kwa hiyo akacheza Gabriel Jesus akacheza false 9, yeye ndo akacheza midfield wakati wa kushoto. Watatu aliyefanya vizuri kwa upande wa Arsenal ambaye ana score ya 7.3 ni Gabriel Magalhaes ambaye amefanya interception 2 na ameblock shoot 4, amepiga pasi sahihi 51 na pasi ndefu 8. Kwa hiyo alikuwa na mchango mzuri katika mchezo Gabriel Magalhaes, anaonekana yuko tayari sana. Gabriel Magalhaes ana sababu ya kuwa na wasiwasi kidogo kutokana na kuwasili kwa Riccardo Calafiori, lakini sidhani kama atapoteza nafasi yake. Bado nadhani kwamba Calafiori atacheza beki wa kushoto badala ya center back wa kushoto. Kwa hiyo hao ndio wachezaji walio stand out. Arsenal kidogo imeonyesha kiasi fulani, imeonyesha niseme labda matatizo. Kuna mambo yanatia mashaka. Katika mechi zote tatu Arsenal haikutengeneza zaidi ya nafasi mbili za magoli, zile big chances ni moja au mbili katika mechi zote tatu za ziara ya Marekani, yani dhidi ya Bournemouth, Manchester United na hii ya Liverpool. Mechi ya Liverpool kulikuwa kuna big chance moja tu. Kwa hiyo hilo kidogo linatia mashaka. Yani sasa hivi kwenye hii pre-season tumeiona ile Arsenal ya first half of last season, kwa sababu kulikuwa kuna Arsenal mbili msimu uliopita. Arsenal kabla haijaenda Dubai na Arsenal ambayo baada ya kurudi Dubai, zilikuwa ni Arsenal mbili tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tunaiangalia ile Arsenal kabla hatujaenda Dubai ambayo ilikuwa ina struggle kutengeneza nafasi. Tena ile ni tofauti kidogo, kwa sababu Arsenal ile ilikuwa hai struggle kutengeneza nafasi, bali ilikuwa ina struggle kufunga, yani kuzi convert zile chances.
Sasa hivi Arsenal ina struggle kutengeneza nafasi. Kwa hiyo hilo kidogo kidogo linatia wasiwasi kidogo. Kinachotoa moyo ni kwamba bado ni mapema, kwa sababu kuna wiki kama 3 hivi za matayarisho zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba Arsenal italenga, na Arteta amelielezea hilo. Kwa hiyo tunaamini Arsenal italenga kurekebisha hiyo hali. Na kuna wachezaji wanatia mashaka kidogo. Partey amecheza vizuri, lakini anaonekana kuwa slow na umri nadhani unaanza kumsumbua Partey. Na hili linatoa umuhimu mkubwa sana katika swala la kusajiliwa kwa Mikel Merino. Iwapo Partey hatasimama imara, basi Declan Rice na Merino wote wawepo, wawe na uwezo wa kucheza nambari 2 zilizobaki, yani left center mid na hiyo CDM ambayo anaicheza Partey au Jorginho, Partey au Jorginho. Kitu chengine, mchezaji mwingine ambaye performance yake inatia mashaka ni Zinchenko. On the ball Zinchenko is still superb kama kawaida yake, akicheza ile beki wa kushoto alafu hybrid system, Zinchenko hashikiki kwenye mpira, na kweli amecheza vizuri kwa upande huo, lakini kwenye suala la ulinzi Zinchenko ana lapse of concentration, anapoteza umakini. Pasi iliyopigwa Zinchenko angekuwa makini sana, angeweza kumwahi Salah, lakini ametolewa mchezoni haraka sana. Hata Gabriel alikuwa mbele yake kuliko yeye Zini ambaye ndo aliyetakiwa kumwangalia Salah. Na kwa hiyo Zinchenko kidogo anatia mashaka kwenye hilo. Je, Zinchenko hafai kuchezea Arsenal? Hapana, bado ni mchezaji ambaye anafaa kuwepo Arsenal, kwa sababu Zinchenko hafai iwapo timu pinzani na mshambuliaji mzuri sana. Lakini iwapo kuna average winger, ambapo ndo majority ya timu za Premier League wachezaji ni wa kiasi tu. Kwa hiyo kwenye mechi ndogo ndogo hizi, sijui labda Fulham, sijui Bournemouth na mechi kama hizo, Zinchenko anafaa sana kwa sababu anasaidia sana kuifanya timu itawale kati kutokana na uwezo wake wa kupiga ile style ya invert, yani hybrid system, ana midfield fullback. Kwa hiyo anafaa kuwepo, lakini hafai kucheza kwenye mechi kubwa. Huo ndio mtazamo wangu kuhusu beki Zinchenko. Kwa hiyo hayo ndio tulioandalia kuhusu suala zima la uchambuzi wa mechi baina ya Liverpool na Arsenal. Japokuwa kuna mambo yanatia mashaka kama tulivyosema, lakini bado muda wa maandalizi upo, bado kuna wachezaji wanahitaji kuripoti. Taarifa tulizonazo ni kwamba wachezaji wote waliosalia leo wanaripoti kambini. Kwa hiyo Arsenal baada ya leo watakuwa timu yote imetimia. Kwa hiyo pekee wawili ambao watakuwa nje ni wale ambao wana majeraha mpaka sasa hivi, ambayo ni Takehiro Tomiyasu na Tierney. Kwa hiyo hao hawatakuwepo mazoezini, lakini wote waliosalia watakuwa tayari wapo kambini. Kwa hiyo mpaka hapa tumefika mwisho. Tafadhali sana subscribe, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram na Twitter au X, na vile vile subscribe kama bado hujafanya hivyo. Jina langu ni Mani Mohamed. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutuangalia.